Nchini Kenya, hatimaye wiki hii uamuzi wa mahakama ya juu uliidhinisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mpya wa urais wa Oktoba 26 na kutupilia mbali mashtaka yaliyowasilishwa kupinga mchakato huo. Jaji mkuu wa mahakama David Maranga akitoa uamuzi huo mnamo siku ya Jumatatu alisema mahakama hiyo imekubaliana kwa kauli moja. Uamuzi huo wa mahakama umemfungulia njia Rais Kenyatta kuapishwa Novemba 28 na hivyo kumalizika kwa mchakato wa uchaguzi uliosababisha umwagaji damu nchini humo. Na akizungumza mara baada ya uamuzi huo, mmoja kati ya wanasiasa wa chama tawala cha Jubilee cha Rais Kenyatta na waziri wa utalii Najib Balala alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli mahakama ilitoa uamuzi wake kulingana na yale yaliyopendekezwa kwenye mahakama hiyo, na ikathibitishwa kuwa yale mapendekezo yaliyopendekezwa kwenye mahakama yalikuwa hayana msingi wowote. Ndio mahakama ya upeo ikatoa amri kuwa kesi yote itupiliwe mbali na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta awe ndio rais wa halali waliochaguliwa baada ya uchaguzi.
Lakini muungano mkuu wa upinzani nchini Kenya, NASA, unaoongozwa na Raila Odinga na ambao ulihususia uchaguzi huo wa Oktoba 26, ulisema hauitambui ile walioiita serikali isiyokuwa halali ya Rais Uhuru Kenyatta. Tamko hilo la upinzani lilitolewa muda mfupi baada ya mahakama hiyo ya juu nchini Kenya kusema inaunga mkono matokeo ya uchaguzi mpya wa Oktoba 26. Taarifa iliyotolewa na muungano wa NASA ilisema wanaiangalia serikali ijayo kuwa isiyo halali. Akizungumza na DW juu ya uamuzi huo, mmoja wa vigogo wa muungano huo wa upinzani, Musalia Mudavadi, alikuwa na haya ya kueleza.
Sisi hatukushiriki, hatukuwa pale na wala hatukuwasilisha chochote kotini. Kile ambacho sisi tulikuwa tumesema hapa awali kwamba hatukutambua uchaguzi wa tarehe 26, na kwa hivyo hata matokeo ya tarehe 26 tukasema kwamba kama NASA tunaona kwamba ikiwa Kenya inataka iendelee mbele, ni lazima Wakenya warudi wajadilie, turudi kwa ile katiba ya Bomas ambayo inabadilisha vile serikali inasimamiwa kulingana na katiba hii. Na hiyo hata ilikuwa kwa ile document yetu ya NASA wakati tulikuwa tukianza uchaguzi kabla ya tarehe 8 August, tulikuwa tumesema kwamba sisi tungependa tuangalie katiba upya, na hiyo tutaendelea.
Usisahau kusubscribe Chad Online TV.